Ni asubuhi njema mtazamaji, na karibu kwenye taarifa kuu za Kifagio Media. Msanii maarufu wa nyimbo za Mugithi Samidoh Muchoki amejikuta akivutwa tena kwenye vyombo vya habari, lakini safari hii si kwa vibao vyake vya muziki, bali kwa kesi ya madai ya shambulio inayohusiana na tukio la mwaka 2021. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyowasilishwa mahakamani, Samidoh anatuhumiwa kumshambulia raia mmoja wakati wa kutoelewana kwa muda mrefu uliopelekea majeraha. Mlalamikaji sasa anataka mahakama impe haki kwa madai kuwa alipata madhara ya kiafya na kifamilia kutokana na shambulio hilo. Katika vikao vya mahakama, upande wa mashtaka umesisitiza kuwa hakuna mtu yuko juu ya sheria, huku wakitaka msanii huyo aajibike kwa matendo yake. Upande wa utetezi, hata hivyo, unakanusha madai hayo na kudai kesi hii inalenga kuchafua jina la msanii huyo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa katika tasnia ya muziki wa Mugithi. Samidoh, ambaye mashabiki wake humjua kwa sauti yake ya kipekee na tungo zinazogusa maisha ya kijamii, amekuwa mara kadhaa akipata umaarufu na wakati huo huo lawama kutokana na misururu ya drama katika maisha yake ya kibinafsi. Tukio hili jipya limeibua mjadala mpana mitandaoni, baadhi ya mashabiki wakimtetea huku wengine wakitaka sheria ichukue mkondo wake bila upendeleo. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa mahakama ambako shauri hili litaendelea kusikilizwa katika siku chache zijazo. Swali kubwa linalosalia ni je, kesi hii itavuruga taswira na mustakabali wa muziki wa msanii huyo ama atasimama imara na kuendelea kuwaburudisha mashabiki wake licha ya changamoto za kisheria?